Mimi naitwa Daktari James Njagu, mimi ni afisa msaidizi wa Katibu Mkuu. Leo tulitenga leo asubuhi iwe ni siku yetu kuungana pamoja ili tufanye maombi kuwapa pole nchi ya Tanzania, rais wa Tanzania na waliofiwa. Hili janga ambalo lilitokea kwenye Lake Victoria linatuguza sana kama wana East Africans, kwa sababu waliokufa ni East Africans na tuko kwenye familia moja. Pia Lake Victoria ndio inatuunganisha nchi nyingi katika East Africa. Kwa hivyo tumehuzunika sana na hiyo janga na tumeomba Mungu ili awape faraja, awasaidie. Tunajua ni uchungu mwingi nchi kupoteza siku moja watu zaidi ya 200, na ndio tumeshikana mikono wote. Tumekuwa na spika wa bunge, tumekuwa na katibu mkuu na tumekuwa na judge president, kuonesha organs zote za community. Leo tulikuwa pamoja na tukaomba Mungu, tukamwambia awasaidie na awape faraja. Pia katibu mkuu ametuma ujumbe wake wa rambirambi kwa rais wa Jamhuri ya Tanzania.
Ametupa nafasi ya kuomba na kuziombea roho za wenzetu ambao wamepoteza maisha katika hii ajali. Tunatambua huzuni walionayo familia na taifa kwa ujumla, na ni masikitiko kwamba jumuiya na nchi ya Tanzania na jumuiya kwa ujumla tumepoteza idadi kubwa ya watu ambao familia zao zilikuwa zinawahitaji na sisi tulikuwa tunawahitaji. Ni nguvu kazi tumepoteza. Lakini vile vile tunatambua kwamba umewekwa utaratibu, serikali imeweka utaratibu wa kujaribu kuangalia nini hasa chanzo cha ajali yenyewe, kwa sababu hii si ajali ya kwanza. Mimi nilikuwepo hapa Tanzania ilipotokea ajali ya MV Bukoba, na baadhi ya watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni watu ambao nilikuwa nawafahamu, maana nimezaliwa na kukulia katika eneo moja ambalo ni karibu na Ziwa Victoria. Kwa hiyo baadhi ya marafiki zangu na majirani walipoteza maisha katika ajali ya MV Bukoba. Kwa hiyo tunatambua na tunashukuru kwamba serikali imeona umuhimu sasa wa kujua hasa nini chanzo cha ajali yenyewe, lakini muhimu zaidi kuweka utaratibu wa kuzuia ajali kama hizi. Tumejaliwa kuwa na maziwa na ambayo yanatakiwa ya support maisha yetu, sio kuchukua maisha yetu. Kwa hiyo tuko pamoja na wenzetu wa Tanzania na familia za watu waliopoteza maisha yao, na tunaliombea taifa kwa ujumla, na tuko pamoja katika majonzi.
Asante sana. Unajua katika Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2007 kwenye Bunge la Afrika Mashariki ulipitishwa mswada wa sheria ya usafiri wa Ziwa Victoria, ambao ule mswada ulipata nguvu kisheria mwaka 2008 mwishoni mwa mwezi wa 5 baada ya marais kusaini ile sheria kuwa mswada kuwa sheria. Kwa hiyo ule msaada unaetoa miongozo ya usalama katika ziwa, na baada ya hapo sasa mawaziri katika maamuzi yao waliamua kwamba wataunda kituo cha uokoaji katika Ziwa Victoria, wanaita Marine Rescue Coordination Center. Lakini tangu baada ya maamuzi yao kufanyika mnamo mwaka 2009 mpaka inatokea ili hii ajali hapa mwaka huu 2018, hakuna lililofanyika zaidi ya kwamba mwaka jana, sorry, mwezi huu tarehe 6 walikaa makatibu wakuu katika mkutano wao wa dharura, wakafanya majadiliano ili waweze kutekeleza utaratibu wa kuwa na hicho kituo cha uokoaji cha Ziwa Victoria. Sasa tunaona kwamba maamuzi yalifanyika, na kama yale maamuzi yangeweza kufanyika na kutekelezwa kwa wakati, basi haya yaliyotokea ya kuokoa, kwamba labda tunaona kwamba tuna udhaifu wa kuokoa, kwa sababu ajali ni ajali, ikitokea ajali haina kinga. Lakini katika swala la uokozi, pamoja na kwamba kumefanyika juhudi, lakini tungeweza kufanya uokoaji bora zaidi.
Na tukikumbuka zaidi miaka ya nyuma hapa palifanyika vile vile vyombo kuzama, ikabidi tulete wazamiaji kutoka Afrika Kusini. Sasa kwamba wazamiaji wanakuja kuzamia katika bahari yetu hapa ya bara ya Hindi, wanatoka Afrika ya Kusini. Sasa hiyo ni aibu kwa kweli katika nyakati kama hizi, kwamba tunahitaji tuwe na ubora wa vifaa na ubora wa vikosi ili tuweze kukabiliana na majanga kama haya. Naamini sasa kwamba sasa hivi sasa pamoja na kwamba ni hasara tumeipata, basi hili tena ni fundisho ambalo ni chungu sana. Kwa hiyo wahusika wote watajipanga vizuri ili tuweze kuwa na kikosi maalum cha uokoaji katika ajali zinazoweza kutokea katika maji yetu ama katika ziwa au katika bahari. Mimi naitwa Dr. Abdullah Hasnu Makame, ni mbunge wa Afrika Mashariki kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni mwenyekiti wa wabunge wa Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki.